Aye, naki mwarosa iga? Mbuya more? Nkwanie, nkwanie, nkwanie. Mbuya more naende? Kabisa. Aya, inche nkorokwa Osoro. Mheshimiwa Mathias, na nimeona pia Mheshimiwa MCA wetu hapa. Unajua nimesikia siasa kali sana. Mheshimiwa MCA wa huko kwanza amegonga siasa kali sana. Amesema mtu asisimame hapa 2027. Hapana, wewe MCA, wacha watu wa demokrasia, watu wasimame. Watashindwa lakini wasimame. Ama namna gani? Si ni ukweli? Watashindwa lakini wafanye nini? Wasimame. Unajua mtu kusimama, si ni kusimama tu na unaweza anguka. Ama namna gani? Lakini leo tumekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Mathias Robi. Nimesikia pia viongozi wengi wamezungumza, especially Mheshimiwa Japheth Nyakundi. Obang'ainire iga ng'a atagete omosubati. Nkagenda Motemo Morabu, agateba atagete omosubati. Akagenda Darang'anya, agateba atagete omosubati. Ochire iga atagete omosubati. Otagete abasubati bane, eh? Chora ase amo, ama namna gani? Chora ase amo. So mimi nataka nizungumze maneno mawili matatu, alafu nipatie mheshimiwa, tuende kwenda juu tumalize na Mheshimiwa Governor, His Excellency. Wakati Mheshimiwa Mathias alitualika hapa, unajua huyu jamaa anapenda kutusumbua vile Mheshimiwa Japheth amesema, na sisi tumemhakikishia kwa kila function ambaye anatuita. In fact, leo huyu Mathias ametukosea sana. Sisi hatukujua function ni kubwa namna hii. Sasa wewe Mathias, mwezi isipite tena kabla hujatuita tena hapa. Hawa watu ni wazuri sana na tulete pesa. Si namna hiyo? Alituambia function, kuja tu ka function, kuja tu. Sijui kwa nini alifikiria tutakataa. Sasa ndio maana unaona watu hapa wanakuja tu na 100,000. Hivyo kwa sababu walikuwa wanafikiria ni ka function tu, lakini ni function kubwa. Wewe tuite function na umake sure ile siku unatuita function, andika, weka picha kubwa hapo ya Kimani Ichung'wah ionekane hapo kubwa, sio picha ama namna gani? Turudi tena hapa tuhakikishe tumechangia, na hiyo wakati nataka ufanye separation. Tufanye mchango ya Catholic kando, tufanye mchango ya Pentecost kando, alafu tufanye mchango ya Seventh Day kando, ama namna gani? Hiyo moja uweke Osoro mgeni wa heshima, nikuletee pesa. Hii ingine uweke Mheshimiwa Ichung'wah mgeni wa heshima, na hii ingine uweke Nyamoko mgeni wa heshima. Na gavana yuko hapa atasindikisha kwa sababu yeye ni gavana wa kila mtu na kila kanisa. Si namna hiyo? So, kwa hivyo hiyo panga. Nikimaliza niende siasa hii ya national. Sisi communities ndogo kama hii Kuria, Kisii na communities hizi ndogo ndogo, saa zingine ninaona kidogo, saa zingine naona kuna viongozi wanataka kutudharau. Si kwa ubaya, si niseme, niseme. Kuna viongozi wanaona pengine hawa, unajua nilisikia kuna kiongozi mmoja, Mheshimiwa Ichung'wah, nilisikia kuna kiongozi mmoja jana alisema yeye husikiza ground. Anasikiza ground. Oh, mimi nimesikiza ground, nazungumza lugha ya ground. Lakini kila Saturday na Sunday ukiangalia TV, Nairobi, Mathira. Nairobi, Mathira. Nairobi, Mathira. For the record, 30 weekends uko area moja. Ground gani umesikia? Umekuja kusikia Mkuria anataka county, ukuje pia umtetee. Unataka nani atetee Mkuria? Wewe unasema unasikiza ground. Ground gani? Ground sio Mathira peke yake. Unaenda Sunday Mathira, Monday Mathira, Tuesday Mathira, Wednesday, Thursday, Sunday. Ukijaribu sana ni Mukurweini. Wakati umejaribu zaidi ni Karatina, sijui ni Mathioya ama Othaya, na Othaya si sana.
Lakini unasema unasikiza ground, ground, ground. Ground gani? Hata hujaenda Kiambu. Hujaenda Murang'a, hujaenda all those other places, haujui Kisii ni wapi. Sasa worst of it, haujui Kuria. Please, leo mwambie kuna Wakuria na Wakuria wako Kenya, Kenya ndani, na ground ya Wakuria inataka county na sisi tunataka kutetewa. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Sasa wewe ukisema ground, sisi nani atasema ground yetu? Sisi nani atatutetea kama ground yetu? Jamii ndogo, tuko constituency mbili, tomenyete na bantu baminto iga, Abagaya, abande batochaete, omanya goteba, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Gose bono? Gose bono? Gose bono? Hata leo nimefurahia sana kuona governor. For the first time nimeanza kuona governor huyu anapenda watu ya hii sehemu, ama namna gani? Hiyo miaka ya nyuma hawa watu wetu hapa walikuwa wanadharauliwa. I am telling you the truth. At least wewe Governor Ochillo Ayacko umejaribu sana sana. Umejaribu sana. Abanto bande bamino ebatochaete intwe Abakuria. Aye gwatemire. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Ya pili, niseme nisiseme? Ya pili, katika hiyo siasa ya national, niseme namna hii. Wakati Mheshimiwa Rais alichukua usukani, alisema ya kwamba ataweka viongozi wote pamoja, kwa sababu difference ya kura kati yake na Mheshimiwa Raila Odinga ilikuwa 230,000 peke yake, lakini yeye ndiye alishinda. Akasema, "Mzee wetu, umeng'ang'ana, umejaribu. Nimesikia unataka kiti cha AUC." Akasema anamsupport. Hiyo ndio njia ya kuweka Wakenya pamoja. Baba asapotiwe, aende kule AUC, asimamie maneno ya Afrika. Sisi hapa Kenya tubaki, tuongoze maneno. Baba akituongoza kule na hapa Kenya amani inakuwa. Lakini kuna viongozi wengine wa hapo katikati, wakati waliona baba amekuja, ameona Ruto amekuwa na roho safi, Mheshimiwa Rais anataka kusupport baba aende AUC, wameanza kumpiga Mheshimiwa Rais, ati mbona unatembea, mbona unataka kusupport baba aende AUC? Sasa kwani nyinyi mnataka baba abaki tu hapa kila saa? Mnataka tu baba, si hata mumuhurumie, amesimama ameanguka, amesimama ameanguka, amesimama ameanguka. Si hata mumuhurumie, mseme hata hii Afrika aende asimame kule, ama namna gani? Sasa unakasirika, na wakati unakasirika unaanza kusabotage rais, unaanza kudharau rais, unaanza kutafuta magavana wa opposition, watu unaketi na wao, mwanze kupanga vile mtaangusha serikali ya rais from inside. Na wewe ni kiongozi wa nchi. Shame, aibu. Hata unaanza kusema, unafikiria sasa wewe ndio umekuwa kiongozi. Hata watu wajui, unapigia mtu simu, "Kuja tuketi chini, tupange huyu asimame kiti fulani, wewe ukuwe sijui naibu wa rais wangu, wewe ukuwe kitu fulani." Aibu sana. You must decide. Tembea Kenya mzima, jua shida ya Wakenya wote. Kuja hapa Kuria. Wacha niwaulize nyinyi watu ya Kuria. Mnajua Kimani Ichung'wah? Si ndio huyu hapa leo mtamjua? Mnajua yeye ni majority leader wa National Assembly? National Assembly. Yeye ndio majority leader. Mnanisikia? Sasa kiongozi mwingine wa national, si mnajua rais? Si anakujanga hapa? Kuna wakati alikuja tena akakuja, akakuja, akakuja. Hiyo point itapotea, Your Excellency DG. Hiyo point peke yake. Hiyo point peke yake isipotee. Hiyo point tu, hiyo point peke yake. Si mnajua Mheshimiwa Rais anakujanga hapa kila saa? Si mnamjua? Nyinyi niwaulize, na si kwa ubaya, na nauliza kwa heshima kubwa. Nyinyi mnajua naibu wa rais wa Kenya? Mshawahi muona mahali ama mnamuonanga kwa redio? Ama mnamuonanga kwa TV, sorry? Mshawahi muona mahali? Sasa hiyo ground ni gani yenye yeye lazima asikize ground, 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 ground gani hiyo? Na Wakuria hawajasikizwa. Nani atasikiza Wakuria? Ground. Sisi hatuko Tanzania, tuko Kenya. Utatusikiza sisi siku gani? Hata sisi tutetewe. Kama mnasema one man, one shilling, one vote, na mseme sijui 1 kilometer sijui wapi, nataka mjue hata hii Nyanza tunataka one extra county, actually two extra counties. Kisii igawe mara mbili na Kuria ikuje ipewe kaunti yao iweze kujisimamia. Nasema na wakia watu wameto. So leo rere nakuwa na mang'ana makong'u ngechiri sana, lakini niko sawa na inu na abanto abaya aye Robi, onye tari ekanisa, anga na abanto aba kera omonto efe agende nyomba, lakini rero ni ekanisa. Rero ni ekanisa. Oche ondange ing'iche mbae kera omonto egento, egento, egento agochiera ekanisa. Haya, nimalizie point ya finance bill peke yake. Nimalizie point ya finance bill peke yake. Nakumbuka tu kitu moja. Niliona viongozi wengine jana wakisema maneno ya budget ambayo tulipitisha Kenya juzi, Amerika, ambayo ilisomwa na waziri wa finance. Waziri wa finance alisoma budget ya 4 trillion. Out of the 4 trillion budget ya Kenya, 2.3 trillion katika hiyo hesabu inafaa kwenda kwa national government kwa sababu ya kazi hizo zote. Kuna pesa 400 billion ambayo inakuja kwa kaunti zetu. Kila kaunti itapata pesa yake. Aya, kuna pesa ambayo inalipa madeni ya nje. Nilisikia viongozi wengine walisimama wakasema sijui inaitwa budgeted corruption. Ninawaomba tafadhali muende mtafute hiyo budget, mtuambie ni vote gani mliona ambayo ni budgeted corruption. Kenya iko na shida mingi sana, hakuna maneno ya budgeted corruption as at now. Hiyo maneno ya kutudanganya na kuhadaa Wakenya na kutafuta umaarufu kwa njia ya uongo, watu waache. Hata hiyo yenye mnasema ya finance bill, wenzangu, tunatafuta njia ya kufund our 4 trillion budget, lakini hatutaumiza Mkenya. Hiyo mkae mkijua. Kwa mfano, nimesikia debate ikisema ya kwamba mkate inataxiwa, maneno kama hiyo. Sisi wabunge tumeamua kama mkate itawekwa tax, ikikuja bungeni tutaangusha hiyo maneno ya mkate kukuwa taxed, kwa sababu wanafunzi wanataka mkate. Kuna vitu nyingi sana za kuguza mwananchi, tutahakikisha zimetoka. Watu wakuwe patient. Ripoti itakuja bungeni next week. Tutadebate ile vitu ambayo tunaona inagandamiza wananchi, tutatoa. Zile ingine tutasupport. Kwa hayo mengi na machache, DG, wacha nikupatie, mwagechigwa. Mbuya more? Mbuya more? Emwanyanga? Inwe nabaya? Inche nomuya? Aya, nabaire 200,000 Kenya shillings igoro y'omochango oyo. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Osoro. Tupigie makofi.